Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Alhamdulillah, darsa yetu ya nyuma tulikomea tukawa ni wenye kusema tutaieleza tathiru al-ashya min an-najasa, kutahirisha vitu kutokamana na najisi. Awalan, kabla hiyo, alfarq baina an-nadhafa wa tathhir min an-najasa, utofauti baina ya nadhafa yani usafi na kutahirika kutokamana na najisi. Fanadhafatu takunu min al-awsakh, nadhafa inakuwa kutokamana na kusafika kutokamana na uchafu. Katin, kama matope. Warauth alhayawani almaakula, na choo cha hayawani ambao kwamba wenye kuliwa, na mambo menginezo ambazo kwamba mwanadamu anaonea kama hivi vitu ni vitu chafu kwake yeye. Hii ndio nadhafa, yani usafi. Mtu anafaa kujiweka usafi, pengine mtu kuoga kutokamana na jasho na mambo mengine ambayo kwamba anaona mwanadamu hii vitu ni ya usafi. Ama najasa, ama kutahirika kutokamana na najisi, fatakunu min al-ashya allati hakama ash-shar'u, nayo ni kusafika kutokamana na mambo ambayo kwamba sharia imekuja ikawa imehukumu hiki kitu ni najas, bi annaha najasa, kwa kuwa hivi vitu sharia imehesabu ya kuwa hizi vitu ni najas. Kila mmoja kama Muislamu anafaa kujiepusha nayo, pale itakapopatikana nayo awe ni mwenye kujiosha. Wa in kanat an-nadhafatu matlubatun liyakuna wuqufu almuslimi fi salatihi baina yaday rabbih kamilan walaiqan, japokuwa ile nadhafa yani ile usafi ni yenye kuhitajika zaidi kwa mwanadamu ambaye ni Muislamu, awe wakati pale atakapoingia katika ibada yake ya sala asimame mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala akiwa ako kamili na akawa ni mwenye kuistahiki kusimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Japo kuwa hii nadhafa ni yenye kuhitajika zaidi, sharia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ikawa ni yenye kukuja kuikhas jambo fulani peke yake, ikawa ni yenye kusema hizi vitu ni najas, awe Muislamu ni mwenye kujiepusha nayo. Tathiru al-ashya min an-najasa, kusafisha vitu kutoka na najisi. Yakunu bi izalati aini najasa, nayo ni kuiondoa aini ya najisi, yani najisi yenyewe, wa ghaslu mahaliha, na kuosha sehemu kama pale, hata yahsula al-inqa wan-nadhafa, mpaka ipatikane pale ambapo kwamba paliyopata najisi itakate iwe ni yenye kusafika. Wa husuli al-inqa kad yuhsalu min marratin ula, na kule kusafika sehemu kama pale huenda ikawa ni yenye kupatikana mara ya kwanza tu ile kitu kuosha. Wakad yahtaju ila iadati alghusli, na mara nyingine inahitajia uwe ni mwenye kuosha mara kwa mara hapo penye ambapo kwamba pamenajisika pawe ni yenye kutakata zaidi, hata tazula najasa, mpaka iwe ni yenye kuondoka ile najisi yenyewe. Wa khulus min an-najasa nauan, namna ya kuweza kutokana na hii najisi ama kuweza kutahirika kutokana na hii najisi ni kwa njia mbili. Ya kwanza dhatu jurmin, ambayo kwamba ina najisi inayojulikana ya aini ya najisi ambayo kwamba yenye kuonekana. Wa najasatul hukmiya, najisi ambayo kwamba haionekani lakini yenyewe pia nayo ni najisi. Imma najasatul hukmiya, hii najisi ya hukmiya ambayo kwamba sio najisi yenye kuonekana, kama mfano mkojo imeingia ndani ya nguo, ile nguo imekauka, hutoweza kuona kwa kuwa hii ndio mkojo, kwa kuwa haina alama fulani ambayo kwamba yenye kuonyesha hii ndio mkojo. Baada ile mkojo kwa kauka, imekauka na nguo inakaa tu kama nguo ya kawaida. Hii najisi kama hiyo, jinsi gani mtu atakaweza kujitahirisha? Fayakfi sabbu lmai alaiha, najisi kama hii ambayo kwamba ni ya hukumia, yani haionekani kwa macho, ikikauka haitokuwa ni yenye kuonekana, pengine ikuwe maji maji, wakati hiyo ndio utakuwa ni mwenye kuiona. Kuosha kwake ama kutahirisha kwake, fayakfi sabbu lmai alaiha, inatosha mwanadamu aweze kuimwagilia maji juu yake, Hata yaghmura, ili maji yaweze yakazidi najisi kama hiyo. Ai almukatharatu bilma, yani tunapendelea maji uwe ni mwenye kuizidisha juu ya hiyo najisi, maji yakuwe mengi ili iweze kutahirisha najisi kama hiyo. Wala yushtaratu alasru wadalku, na hapo baada ya wewe umeimwagilia maji najisi kama hayo, sio lazima mtu kuikamua ile nguo ambayo kwamba iliyoingia najisi ukawa na wewe umeimwagilia juu yake. Wadalku, sio lazima mtu kuweza kuisugua nguo kama hiyo. Wanaftu, sio kupepeta nguo kama hiyo ili uweze ukaikausha nguo kama hiyo. Faqad tatuhuru, ina uwezo wa kutahirika bimujarradi jiryani almai alayhi, kwa tu kuweka maji juu yake, yale maji yakaweza akazidi ile nguo. Winfisalu lmai tuhuran, ile maji ikawa inatoka ama inachuruzika kutokamana na ile nguo. Baada wewe umeimwagilia maji juu ya hiyo nguo, maji ambayo kwamba yatakayetoka, yani mwagilia maji mpaka yale maji ambayo kwamba yatakayetoka katika hiyo nguo ikae maji ambayo kwamba ni masafi, ambayo kwamba haitokuwa na dalili ya kubaki na zile najisi. Walbaqi, sasa yale maji ambayo kwamba yatakayebakia, maana tumesema sio lazima mtu kuikamua ile nguo, yale maji yatakayebakia ndani ya hiyo nguo, yani mwagilia maji kwa juu ya hiyo nguo ili maji yatakayetoka katika hiyo nguo mpaka maji yatakayetoka yakuwe maji ambayo kwamba ni masafi, hailingani na najisi ile ambayo kwamba ilikuwa iko katika hiyo nguo. Walbaqi, na yale maji ambayo kwamba yenye kubakia ndani ya hiyo nguo kalmunfasil, itakuwa ni sawa sawa na yale maji ambayo kwamba yenye kutoka katika hiyo nguo, kwa kuwa umemwagilia maji mingi mpaka yale maji yakawa ni yenye kuichukulia hukumu ya tahara. Yale maji yatakayotoka katika hiyo nguo imetoka na najisi yote mpaka maji ya mwisho utakayemwagilia iwe ni maji ambayo kwamba yaliyokuwa masafi, na yale maji yatakayobakia ndani ya hiyo nguo itakuwa nayo ni maji yanayohukumiwa kama maji masafi. Wala yajibu istimalu sabun, na tahara, najisi kama hizi haipaswi mtu kuweza kuitumia sabuni ili aweze akaiosha nguo kama hiyo. Yani kuosha na sabuni sio lazima, ulazima ni kuimwagilia maji mpaka ile nguo iweze ikasafika kutokamana na hiyo najisi. Ama dhatu jurmin, ama hii najisi ambayo kwamba tunaita ainia, najisi ambayo kwamba iko na umbile inaonekana, sio najisi ambayo kwamba ionekani, kama mfano haja ya mwanadamu. Najisi kama hizo ni najisi ambayo kwamba ni yenye kuonekana. Tunaambiwa la budda min izali al-awsafi, ni lazima utakapotaka kutahirisha najisi kama hiyo uweze ukaondoa sifa zote tatu. Sifa yenyewe, harufu ya hiyo najisi iondoke, alama ya hiyo najisi, yani rangi ya hiyo najisi iwe ni yenye kuondoka, ladha ya hiyo najisi pia nayo iwe ni yenye kuondoka. Yani uioshe najisi kama hiyo mpaka iondoe harufu yake, isiwe ni yenye kunuka ile harufu, iondoe testi yake katika hiyo nguo ama sehemu ambayo kwamba pamenajisika, iondoe hata rangi ya hiyo najisi pia nayo iwe ni yenye kuondoa. Wala yadhuru baqa wasfin asura zawaluhu, lakini haidhuru, sio tukwambie kwa kuwa ni lazima wakati ambapo kwamba itapatikana alama moja imebaki, maybe pengine umeifua ile nguo yako ama sehemu ambayo kwamba imenajisika umeiosha, lakini unaona rangi haitoki, harufu haina, test haina, lakini rangi haitoki, rangi ikawa ni yenye kuishika ile nguo kisawasawa, hapo kubaki hiyo peke yake haitokuwa ni yenye kudhuru. Waqad tazulu bimujarradil jari, lakini mara nyingine ina uwezekano nguo wewe kumwagilia maji peke yake imeondoa hiyo uchafu yote ambayo kwamba ilikuwa iko, harufu umeiondoa bila wewe kuiosha, umemwagilia tu maji peke yake, harufu imeiondoa, rangi imeiondoa, testi pia na hiyo imeondoa. Fayaktafi bihi, hiyo pia nayo haitoistahiki wewe, sio lazima tena uweze ukaiosha osha ndipo uone kama utakuwa umeiosha, maadamu imeondoa harufu yake, imeondoa testi yake, imeondoa rangi yake, hiyo pia nayo itakuwa inatosha. La likaunihi mujarradu jaryin, si ati kwa kuwa wewe umemwaga tu maji ikawa imetosha, la bal litadhammunihi zawalul awsafi, kwa kuwa ile nguo imeondoa zile sababu tatu ama ile ausaf tatu, yani zile sifa tatu ya rangi, ya harufu, ya ile testi yake ikawa imeiondoa, hiyo ndio ambayo kwamba inaistahiki ama hiyo ndio ambayo kwamba yenye kuhitajika kwa utahara ya najisi kama hiyo. Tathiru lfirash. Sasa namna gani tuna uwezo wa kuitahirisha kitanda ama godoro ambayo kwamba tunailalia, maybe ikawa mtoto ameikojolea?
Ilam annaha la tajibu tathiru lfirash, ya kwanza ujue wewe ya kuwa sio lazima mtu kuweza kutahirisha mattress ambayo kwamba wewe unailalia. Idh lam tusalli alayhi, ikiwa wewe huisalii juu yake hiyo kitanda yako, uko na mattress lakini hiyo mattress yako wewe sio kitu ambacho kwamba unaiweka ukawa unaswalia kama wakati kama hiyo, sio lazima mtu kuweza kutahirisha maadamu itakauka na utalala juu yake ikawa ni tosha. Lakini daati dharura, itakuwa ni yenye kuhitajika, lithaubin nusalli fihi, tunapaswa kuweza kuitahirisha mattress kama hiyo kwa sababu ya nguo ambazo kwamba sisi tunaswali nayo. Huenda mattress imenajisika na umeweka kwa jua imekauka, lakini uko na nguo ambayo kwamba umeivaa, nguo yako hiyo pengine ndio nguo ambayo kwamba unaswali nayo, nguo hilo imepata maji ikawa imeloweka, yani iko na umaji umaji, ukuje uikalie juu ya ile mattress ambayo kwamba ilikuwa iko na najisi, na najisi kama ile ikawa inye kukauka, ile maji ambayo kwamba iliyokuwa na hiyo nguo italoesha ile najisi ambayo kwamba iliyokuwa kwa hiyo mattress yako, basi ile nguo yako pia nayo wakati hiyo itakuwa ni yenye kunajisika. Kwa sababu hiyo ikawa ni yenye kuhitajika zaidi sisi tuwe ni wenye kutahirisha nguo mattress kama hizo. Kaifiyatu tathirihi, vipi tutaweza kutahirisha sasa mattress hiyo ambayo kwamba imenajisika? Idha dakhalat najasa fil firashi, wakati ambao kwamba najisi itaingia ndani ya mattress, nubadiru bighasliha, tutaikimbilia kuiosha pale ambapo kwamba najisi imeingia. Saa hiyo hiyo ambapo kwamba najisi imeingia, sisi tutafanya haraka, ama wewe ambao kwamba uliokuwa na hali kama hiyo, itahitajika uifanye haraka kuisafisha najisi kama hiyo. Namna gani utakuwa ni mwenye kusafisha najisi kama hiyo? Nashfitu hatta yanshifa, tutakuwa ni wenye kuikamua ama kuweza kuisuguasugua na kitambaa mpaka iweze ikakauka najisi kama hiyo. Kitu ya kwanza kabla wewe hujaiweka maji, yani matresi yako ambayo kwamba imeingia najisi kama hiyo, utakuwa ni mwenye kuchukua kitambaa uweze ukaiwekelea juu ya hiyo sehemu ambayo kwamba imepata najisi kama hiyo. Mwanzo ile kitambaa yako iweze akanyonya ile najisi ambayo kwamba iliyokuwa, jaribu kuisugua sugua pale na hiyo kitambaa yako ili iweze ikawa ni yenye kunyonya najisi hiyo. Baada ya kuifanya hivyo, watuzilul jurm, baada ya hiyo, kama najisi yenyewe ni najisi ambayo kwamba iko na umbile, kama maybe pengine mtoto ameiendea haja yake juu ya hiyo mattress, kitu ambayo kwamba wenye kufanya utafaa kuiondoa ile unajisi, yani ile haja choo cha yule mtoto, kitu ya kwanza utakuwa ni yenye kuiondoa. Kama ni kitu kama mkojo, utakuwa ni yenye kuikausha na kitambaa, ama ikiwa ni haja choo, utakuwa ni mwenye kuiondoa ile choo, kitu ya kwanza. Thumma, alafu baada ya kuiondoa hiyo najisi, tasubbu alaiha alma, alafu utaimwagilia juu ya hiyo matresi yako maji maratain au thalathan, utakuwa ni mwenye kuimwaga maji mara mbili au mara tatu au zaidi ya hiyo, maa tajarubi izalati alathari, pamoja na ya kuwa huko ukijaribu kuiondoa zile athari, ikiwa ni najisi ambayo kwamba yenye kubakisha athari, yani harufu pamoja na ladha pamoja na rangi. Hizo ni vitu ambavyo kwamba unajaribu at least iweze ikawa ni yenye kuondoa. Tumesema nyuma, kama itabaki moja haitokuwa ni yenye kudhuru. Wabidhalika yaturu, kwa kufanya hivyo, hiyo ndio itakuwa hiyo matresi yako itakuwa ni yenye kutahirika. Wa idha tahaqqaqa wusulu najasati dakhil alfirashi, sasa itakapoonekana kwa kuwa hiyo matresi yako najisi imeingia ndani yake, haikuwa ni yenye kukoma juu pale ambapo kwamba tulikuwa tunakwambia pale utakapoona, jaribu kufanya hivyo, kausha na ile kitambaa, ondoa ile najisi iko juu yake, jaribu kuiondoa ili najisi isiwe ni yenye kufika ndani kabisa. Lakini bahati mbaya mtoto amelala usiku akawa ni mwenye kuiendea haja yake, najisi kama hiyo ikawa ni yenye kuingia ndani ya hiyo mattress. Wakati huo tutakuwa ni yenye kufanya nini? Fa innal firasha yughmaru bilma, wakati hiyo itahitajika tuwe ni wenye kuimwagilia maji kwa wingi, hata yatahaqaqa usul alma ila ma tanajasa min alfirashi, mpaka tuhakikishe maji yamefika sehemu ambayo kwamba imefika ile najisi. Hii ndio wajibu ambao kwamba itakuwa ni yenye kuhitajika. Kwa kufanya hivyo, hivyo ndio itakuwa ile najisi itakuwa ni yenye kutahirika. An-najasatul mujaffafa.
Sasa najisi ambayo kwamba imekauka tutakuwa ni wenye kutahirisha namna gani? Ama kukauka kwake ndio dalili ya kutahirika ile najasa? Awalan, kitu ya kwanza, annajasa mata zalat zala hukmuha, wakati yote najisi ikiondoka sehemu, hukumu ya ile najisi pia na itakuwa imeondoka. Yani kuonyesha hukumu ya najisi, najisi ikiondoka sehemu pale pia na hatutosema itakuwa ni najisi, itakuwa imetahirika. Lakini albaul idha jaffa min athawbi fi dhillin, wakati mkojo itakapokaukia nguo, lakini penye ambapo kwamba ile mkojo imekaukia ni fi dhillin, chini ya kivuli tu, pengine nguo iko ndani ya nyumba na imekaa muda fulani, baada yule mtoto ameikojolea ama mtoto amelala na nguo kama hiyo, ile nguo mpaka ikawa ni yenye kukauka, fa innahu la yazulu, najisi haiwezi kaondoka kwa kukauka kwa nguo ndani ya kivuli ya sehemu, bal yabqa, bal ile najisi itabaki hali hiyo hiyo, yani ile nguo bado ingali na najisi, japokuwa ile nguo yenyewe imekauka. Wala udhia alaihi lma, laiti ingekuwa hiyo nguo kama hiyo ikawa mtu anakuja kuimwagilia maji juu yake, la dhahara atharuhu, wakati hiyo ile athari ya ile mkojo, athari ya ile najisi itakuwa ni yenye kupatikana. Kwa sababu hiyo hiyo najisi, hiyo nguo hatutosema itakuwa ni yenye kutahirika. Fakana aljamhuru ala anna najasa ala alardi la tathuru bishamsi, ndio maana ulama wakawa ni kusema ya kuwa najisi yoyote ambayo kwamba iko sehemu haitokuwa ni yenye kutahirishwa bishamsi warihi, haitokuwa ni yenye kutahirishwa kwa jua wala upepo. Yani upepo ama jua, kwa kukauka kwa nguo, kwa kukauka kwa sehemu ambayo kwamba paliponajisika, haitokuwa ni yenye kutahirika kwa kuchomwa na jua ama upepo ikawa ni yenye kuvumia sehemu kama pale mpaka ikawa ni yenye kukausha. Illa ma'tuli lmudda, isipokuwa ikhtilafi imekuja, wengine wakawa ni wenye kusema illa ma'tuli lmudda, ikiwa imepatikana sehemu, yani ile nguo kama hiyo imekaa muda mrefu ndani ya jua, imekaa muda mrefu ndani ya upepo, upepo kama hiyo ikawa ni yenye kuvumia, ama jua kama hiyo ikawa ni yenye kupiga nguo kama hiyo mpaka ile nguo ikawa ni yenye kukauka, bihaithu, kwa namna ambayo kwamba ilivyokauka, laudhi alaihi lma, laiti ile nguo mtu akaimwagilia maji, baada dhalika, baada ile nguo imekauka, lam yadhhar atharan linnajasati, ile nguo haitoleta athari yoyote ya ile najisi, baada ya kuwa we umeiekelea maji. Hiyo nguo imekaushwa na jua, na kwa jua imekaa muda mrefu, kwa upepo imekaa muda mrefu, namna ilivyokauka, hata ukiimagilia maji haitoleta athari yote ya kuwa iko hapa dalili ya najisi. Fa inna thauba yatuhuru bidhalika, hapo ndipo itakuwa na uwezekano ya kutahirika sehemu kama pale. Wa ulima min hadha, kwa hii pia naye ikawa tumejifunza anna aljafafa wahdahu la yakfi, kukauka peke yake haitokuwa ni yenye kutahirisha kitu, bali la budda min zawali athari najasa, ni lazima athari ya najisi iweze katoka sehemu kama pale. Laysa min zawali najasa jafafa albauli bithaubi, sio kukauka kwa nguo ni dalili ya kuonyesha hiyo sehemu pametahirika. Wa hinaidhin, wakati hiyo hiyo ambapo kwamba hiyo nguo itakuwa ni yenye kukauka, idha laqa mahallan mablulan, ile nguo itakapopatana na sehemu ambayo kwamba palioloweka maji, najasatuhu, itakuwa ni yenye kunajisisha kitu sehemu kama pale. Falmu'tabar, chenye kuzingatiwa zaidi, al-iqla'u al-athari ala tuli zamani, chenye kuzingatiwa zaidi ni sehemu ambayo kwamba palionajisika iweze ikasafika kwa kukaa zaidi sehemu kama pale ndani ya jua ama ndani ya upepo, ama uwe ni mwenye kuweza kuiosha. Ndio qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anasema katika madhhab ya Ahmad ibn Hanbal, anasema watathuru al-ardu najisa, ardhi ambayo kwamba iliyonajisika ina uwezo wa kutahirika bishamsi, kwa jua, warihi, na upepo, idha lam yabqa atharu najasa, lakini punde tu wakati haikubakia athari ya najisi yoyote juu ya hiyo ardhi sehemu yoyote. Lakini la yajuzu tayammumu alaiha, ardhi kama hiyo mchanga yake hufai kutayamam nayo.
Bal tajuzu salatu alaiha, bal unafaa kuswali juu yake peke yake, lakini ile mchanga bado ufai kuitumia kwa kutayamam nayo. Tukifika katika mlango ya tayammum pia nayo tutakuja ni wenye kuielezea zaidi yake. Baada dhalika, walau lam taghsal, hata kama hujaiosha ile ardhi, utakuwa ni mwenye kuweza kuswali juu yake. Wa kullu ma kana thabitan, na hukumu hii itachukua kila kile kitu ambacho kwamba kinasimama sehemu moja, haitaharakika, haiwezi kawa ni yenye kugura, kama mti, ukuta, nyasi na vitu vinginevyo. Hizi vitu ambavyo kwamba huanga ikiwekwa sehemu, iko sehemu haitokuwa ni yenye kuiondoka. Hii pia naye itakapopata najisi iko na uwezo ya kutahirishwa na jua na upepo, hii peke yake. Idha qutia fala, lakini hicho hicho kitu itakapokuwa ni yenye kukatwa, iko na uwezo wa kuondoka sehemu ambayo kwamba pamemea kitu kama hiyo, hiyo pia naye haitokuwa ni yenye kutahirika, kwa sababu ya kuguragura kwake ile najisi haitokuwa ni yenye kuondoka sehemu kama pale. Wakadha hablul ghasili, na hivyo hivyo kamba ya hizi za kuanikia nguo. La thawb wal hasir, haiwezi kawa, shekh huyu anasema haiwezi katahirika nguo kwa kuchomwa na jua ama kupigwa na upepo. Wal hasir, kitanda ambayo kwamba yenye kulalia matresi yake, huwezi ukawa ni yenye kutahirika kwa kuchomwa na jua. Walbadan, mwili sio kukauka kwake itakuwa ni yenye kutahirika. Wa ghairi dhalika, na vitu vingine ambazo kwamba haiwezi katahirika kwa kuchomwa na jua ama kupigwa na upepo, kwa kauka kwake tu ikawa ni yenye kutosha. Fa innaha la tathuru bijafafin mutlaqan, anasema kwa kuwa hizo vitu haiwezi ikawa ni yenye kutahirika kwa kukauka peke yake, yani tu ikawa ni yenye kutahirika, imekauka ati ndio tahara. Anasema hii ni haiwezi kawa. Hapo tutakuwa ni wenye kujifunza mambo mawili. Ya kwanza tumesema kwa kuwa ulama wengine wakawa ni wenye kusema kwa kuwa ikikauka, lakini kukauka kwake ni lazima ikae ndani ya jua muda mrefu zaidi, kwa namna ambayo kwamba itakapowekwa maji ile athari ya najisi haitotoka. Lakini upande wa madhhabi ya pili, Ahmad ibn Hanbali anasema, shekhu huyu akawa Sheikhul Islam pia naye amenukuu maneno ya Ahmad ibn Hanbali, anasema kwa kuwa chenye kufaa kutahirika kwa jua na upepo ni kila kitu ambacho kwamba haitaharakiki, yani haiwezi move, iko sehemu kama ukuta haiwezi hama sehemu kama pale, kama ardhi haiwezi hama sehemu kama pale, nyasi haiwezi hama sehemu kama pale. Hizi vitu zitakuwa na uwezo wa kutahirishwa na jua, lakini isiyokuwa hizo nguo na vitu vingine ambavyo kwamba iko na uwezo wa kutaharakika, anasema mutlaqan haiwezi kawa ni yenye kutahirika kwa kuchomwa na jua ama kupigwa na upepo. Na hii kauli mu'tamad ambayo kwamba ni hususan ani shaki, ili mtu aweze akajitoa kutokana na shaka mingi, awe ni mwenye kuosha hizi vitu vyote ambayo kwamba iliyopatikana na najisi, ili ibada yako iwe ni ibada ambayo kwamba yenye kuwa na mwelekeo, yenye kukubalika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutakuwa ni wenye kukomea hapa. Mwenyezi Mungu akituwafikia, tutakuja kuielezea taharatul hayawan wa najasatuha, kutahirisha hayawani hizi zingine ambazo kwamba ni za alifa ambazo tuko nazo manyumbani kama paka, mbwa na vinginevyo, ambao kwamba tutakuwa ni wenye kuyaeleza utahara wake, kwa sababu hizo pia nayo kuna uwezekano tunatangamana nayo. Mbwa baadhi yetu wakawa ni wenye kufuga manyumbani na paka tuko nayo manyumbani. Hizi vitu ziko na uwezo kunajisisha jambo, utahara wake tutakuja inshallah, Mwenyezi Mungu akituwafikia, tutakuja kujua. Wa hadha, wassalamu alaikum wal afwa minkum.